Okay, tunawasha sasa. Taa imewaka, taa imezima, taa imewaka, taa imezima. Yes, karibu tena katika darasa letu la umeme. Ni mimi mwalimu wako Mtema. Kama kawaida, leo tunaendelea na darasa letu. Ikumbukwe katika darasa lililopita tulijifunza jinsi ya kupiga wiring kwa kutumia switch moja ya one gang, junction box na olda. Katika ule mchoro, kama uliufuatilia vizuri ule mchoro, nadhani hapa wote tutaenda sawa, na hapa tutajifunza jinsi ya kufanya connection vizuri, na mpaka leo taa itawaka. Kupitia darasa hili utaweza kupiga wiring kwa kutumia one gang switch, junction box na olda moja, maana yake chumba kimoja taa itakuwa imewaka. Nikwambie tu usishtuke na huu mchoro ambao tumefanya hapa katika bodi. Katika chumba utadesign wewe switch yako hii uiweke wapi, taa uiweke wapi, sawa, na main switch yako uiweke wapi. Hii waya kama mnakumbuka niliwaambieni ndio chanzo cha umeme. Yaani hapa leo tutachomeka sehemu ambayo ina umeme, umeme utakuja mpaka hapa na hii taa itawaka, na pia tutajifunza jinsi ya kufunga switch ya one gang switch. Sawa, hii ni one gang switch one way. Kuna aina nyingi za switch. Kuna switch ya one gang two way, lakini hii ni one gang one way. One gang two way, nadhani katika madarasa yanayokuja tutajifunza jinsi ya kuwasha taa kwa njia mbili tofauti. Yaani unapoingia sebleni unawasha taa, unapofika chumbani una uwezo wa kuzima. Hiyo ni darasa linalokuja. Kwanza tujue simple circuit. Okay, tuanze tu moja kwa moja. Hapa tuna junction box. Ikumbukwe hapa ndo sehemu ambako tunafanyia connection yetu. Na hapa kama unakumbuka katika ule mchoro nilikwambia katika taa zinatoka waya mbili, yani nyekundu na nyeusi. Pia katika switch zinatoka waya mbili, nyekundu na nyeusi. Na kwenye supply yetu ambayo ndio source, yani chanzo cha umeme, ni nyekundu na nyeusi, ambapo kama mnanikumbuka vizuri nilisema nyekundu ni nini? Neutral. Na yes, nyeusi ni nini? Neutral. Na pia nyekundu ni live. Kwa hiyo kwenye switch kama unakumbuka pia nilikwambia marufuku kwenye switch kupitisha waya nyeusi. Nimefanya hivi kwa sababu mitaani waya hizi ndo zinapatikana nyingi sana, lakini kwenye switch hakuna neutral. Hii inahesabika kama neutral, lakini ukiona rangi hii kwenye switch basi ujue kwamba hii ni nyekundu. Hii ni nini? Nyekundu. Hii inaitwa switch wire. Mtajua leo kazi yake, kwa nini nimesema neutral ingie kwenye switch. Okay, tuenzetu sasa. Katika bodi yetu hapa tuna hii olda. Nataka niwaelekezeni hapa kwenye kufunga olda. Nadhani majumbani kwenu mnazo nyingi tu. Hapa kuna sehemu mbili za kufunga. Hii sehemu moja nimefunga mimi nyekundu na hapa nimefunga nyeusi, manake neutral na live. Lakini nataka nikupe kitu kimoja ambacho ukijui. Katika olda haichagui wewe kufunga sehemu gani. Una uwezo hapa nilipofunga mimi live, ukaitoa hii ukaweka hapa na hii ukaweka huku, taa itawaka. Kwa hiyo kwenye olda haichagui sehemu ya kufunga, na ndio maana nimefunga moja kwa moja kwa sababu ni sehemu ambayo rahisi kukuelekeza wewe mwanafunzi wangu, ili siku nyingine ukikutana hii kazi ufunge tu mwenyewe. Yaani kuanzia baada ya darasa hili kuisha utajua kabisa jinsi ya kufunga olda. Hakikisha inapotokea kazi ya kufunga olda sasa hivi useme yes, naweza. Tumeelewana? Manake unachuna waya yako, unafunga hapa, unafunga popote pale unachagua. Kikubwa uwe na tester. Niliwaambieni hii tester kazi yake ni kupimia umeme. Tester. Kwa hiyo kama unataka kuwa fundi umeme, hakikisha hiki kitu unacho. Hii inapima umeme na nitawaelekezeni na mtaona inapimaje umeme hii. Pia nina pliers. Hii pliers hii ndo muhimu sana, hii kwa ajili ya kukatia waya na kufanyia connection. Pia kama nilivyowaambieni hapo awali, nina one gang one switch, one gang one switch, one way. Okay, pia hapa nina insulation tape. Kuna aina nyingi za kufanyia connection, lakini nataka tu niwaambie kitu kimoja kwamba Hii ni nzuri kwenye kufanyia connection kwa sababu hii haileti waya kutikisika. Kuna aina nitaonyesheni pia nyingine baadaye. Kuna connector. Connector sio nzuri sana, si shauri, lakini japo pia watu wengi pia wanatumia. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe. Lakini kwa fundi mimi Mtema huwa napenda kutumia insulation tape. Okay. Hapa kwenye switch connection yetu tunaanza sasa kufanya connection ili mradi tuwashe taa leo. Niliwaambieni hapa umeme ndo unapoingilia. Sawa? Umeme ukishaingia hapa, umeme utakuja mpaka hapa. Tuweke tofauti. Hizi ni waya ambazo zimetoka kwenye umeme. Niliwaambieni waya wa umeme unapotoka kwenye umeme live inatakiwa iungwe na nyekundu, iungwe na live ya kwenye switch. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo nyekundu ya kwenye switch unatakiwa uunge na nyekundu ambayo inatoka kuchukua umeme. Nadhani tutaelewana vizuri tu. Kuwa makini mwanafunzi wangu uweze kutoka umeambulia chochote. Ni hivi hivi tayari. Nyekundu inayotoka kwenye umeme, kwenye chanzo cha umeme, yani hii ndo kama main switch. Huku ndo kama kwenye main switch kwenye mita ya TANESCO. Moja kwa moja unaunga na nyekundu inayokuja kwenye switch. Sawa. Baada ya kuunga hapa itakuwa imebaki waya moja ambayo ni nyeusi ambayo inatoka kwenye switch hii hapa. Hii ndo ipo huku. Ipo hapa. Umeshaona hapa? Kwa hivyo hii nyeusi sasa unatakiwa uiunge na nyekundu inayotoka kwenye taa. Tumeelewana sijui? Hii inatakiwa iungwe kuelekea kwenye nyekundu ambayo inatoka kwenye taa. Nikwambie tu kitu kimoja, hii waya ni nyeusi lakini ni nyekundu. Kwa hiyo unatakiwa uchukue nyekundu ambayo inatoka kwenye taa unaziunga pamoja. Umeshaona? Baada hapo sasa tumebakisha waya ngapi? Waya mbili. Nyeusi iliyotoka kwenye taa ile unatakiwa uiunge na nyeusi inayotoka kwenye chanzo cha umeme, yani hii hapa. Hii inatakiwa iungwe na nyeusi inayotoka kwenye taa hivi. Umeona? Baada ya kufanya hivi, ukishaunga hivi vizuri kabisa, taa hii hapa ukishafunga switch, taa itawaka. Kwa nini nyeusi hii umeiunga na nyeusi hii? Kwa sababu nyeusi mara nyingi sana huwa inarudisha umeme ulikotoka. Taa haiwezi kuwaka kama neutral hakuna. Kama unaishi katika nyumba ya umeme, nadhani hiki kitu utakuwa umeshakiona. Kuna wakati taa inatokea zinawaka hafifu, zinacheza cheza hivi. Ukiona dalili hiyo, basi ujue neutral katika nyumba hiyo haiko sawa. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie neutral mpaka utaweza kurekebisha tatizo. Kwa hiyo nyekundu ya kwenye swichi inatakiwa iungwe na nyekundu inayotoka kwenye umeme, na nyeusi inayotoka kwenye swichi inatakiwa iungwe na nyekundu inayotoka kwenye nini? Kwenye olda. Hapo taa itafanya nini? Na neutral inayotoka kwenye taa lazima iungwe na neutral inayotoka kwenye chanzo cha umeme. Okay. Twende hapa katika switch. Katika switch, jinsi ya kufunga switch ya one genge one way. Kufunga switch ya one genge one way ni very very simple. Katika hii switch niwaonyesheni ndugu zanguni. Katika hii switch hii ni tronic. Hii ni tronic. Okay. Katika hii switch umeona tobo hili hapa. Hili la juu. Siku zote hapa juu kumeandikwa common. Common hapa. Ukiona sehemu yoyote imeandikwa common, inatakiwa iingie nyekundu. Yaani common ni nyekundu. Hii wa nyekundu na majina mengi sana. Phase, live, common. Kwa hiyo ukikutana na mtu anakuambia oya, hiyo phase hiyo, ujue ni nyekundu. Sawa? Kwa hiyo ukiona kwenye switch kumeandikwa common, unatakiwa uchukue waya yako hii nyekundu uiweke hapa. Uiweke hapa. Sawa? Ukishaiweka hapa, litabaki tobo moja ambalo ni hili hapa la chini. Ili tobo la chini ilimeandikwa live 1 au live 2, ni wewe tu, lakini ukishaunga tu moja huku juu, basi tobo la chini uunge waya iliyobaki ambayo ni nyeusi. Tumeelewana?
Hii nyekundu inapoingia hapa juu maanake umeme ushafika hapa. Na hii switch si mnaona iko juu? Hii sipo juu. Kwa hiyo ukifanya hivi, ukiwasha umeme unahamia huku chini. Ndani ya hii switch kuna vibati viko huku ndani. Baadaye nitawaelekezeni vizuri tu. Hiki kibati ukipandisha huku juu, umeme huku chini hauendi, huku haufiki. Sawa? Ukibonyeza pap, hivi vibati ndani vinafanya nini? Vinagusana. Kwa hiyo vikishagusana umeme unakuja hapa. Umeme ukishakuja hapa, maana yake ukichukua nyekundu nyeusi yako hii ukaiunga hapa, ukishaiunga hapa hii nyeusi imechukua umeme, na ndio maana niliwaambieni nyeusi sio neutral. Hii nyeusi pia ni phase, ni live, isipokuwa inaitwa switch wire. Switch wire unapoweka hapa, ikichukua umeme wewe utakapowasha, inatoa moja kwa moja inaleta mpaka katika hii hapa. Umeona nyeusi yetu umeiunga na nyekundu. Hii nyekundu inasubiria tu umeme, taa ikawashe taa, kwa sababu neutral tayari tushaunga. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa katika switch nishaelekezeni common, unaweka nyekundu, alafu iliyobaki chini live one unaweka waya iliyobaki ambayo pia ni nyekundu, japokuwa katika switch yetu hapa tuna waya nyeusi. Okay. Kuna waya ambazo zimebaki. Hii hapa. Hizi zinaitwa earth wire. Earth wire. Earth wire ni muhimu sana katika nyumba, lakini hapa sisi tuna box ya plastiki. Tukiweka box ya bati, earth wire lazima tuitumie kwa sababu pengine inawezekana kaja kakurusha. Na hata TANESCO pia akija kuweka umeme lazima angalie earth, kile chuma ambacho kinachimbiwa chini. Kote huko tutafika. Nataka mpaka unapomaliza kuangalia darasa hili katika madarasa yote ambayo yanakuja uweze kuwa fundi umeme mzuri tu. Okay. Tushajifunza jinsi ya kufanya connection hapa. Na waya hii nishawaambieni hii ni nini, na pia kufunga olda nadhani mpaka sasa hivi mshajua, na pia kufunga switch. Sasa kitu ambacho nataka niwaambieni, hizi S ambazo zimebaki hapa utaziunga zote kwa pamoja. Zote hizi utachukua F hii hapa utaziunga pamoja, ila utaunga vizuri. Kitu ambacho nataka nikwambie, kama unatamani kuwa fundi umeme, hakikisha unakuwa msafi na kazi yako. Matajiri wengi, watu wote wanapenda kazi iwe safi. Mimi nimefanya hapa katika huu ubao, japokuwa hauko katika mazingira mazuri sana, nipo kwa ajili ya kukufundisha tu, lakini hakikisha unakuwa msafi wa kazi yako. Hapa nitaonyesheni jinsi ya kuunga vizuri. Nadhani hapa tumeshamaliza kila kitu, jinsi ya kufanya connection. Hapa F hii tayari tushamaliza, na F ya kwenye switch usiikate, sawa? Hii kunje kunje tu itakusaidia baadaye. Itakusaidia baadaye vipi nitakwambia. Umeona hapa? Hapa utafunga switch, tutafunga switch, kazi itakuwa imefanya nini? Imemalizika. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie, hii F tutaitumia katika darasa linalokuja. Nitawaelekezeni darasa linalokuja jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia switch hii moja. Sawa? Taa mbili kwa kutumia switch hii moja. Darasa linalokuja tena tutatujifunza jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia switch ya njia mbili, yani two gang one way. Ila hatutaweka wa nyingine. Hii earth mnayoiona tutaitumia. Tutaitumiaje? Usikose katika darasa linalokuja. Okay, sasa basi tayari kazi yetu imeshakamilika kwa 90%. Hapa tushafanya connection, nimepiga tape vizuri. Hii tayari ishapiga tape, hii nishapiga tape, zote nishapiga tape, nimeziweka vizuri. Na olda tayari imeshafungwa. Sawa? Kwa hiyo switch pia tayari imeshafungwa. Na hapa sasa nina supply. Tufanye hii ni mita ya TANESCO. Yaani tufanye hii ni mita, japo hii ni extension cable. Tufanye hii ni mita, hapa ndo kuna umeme sasa. Na hapa umeme pia tunao huu hapa. Umeona umeme huo? Hapa umeme tunao. Okay. Tuenzetu sasa tuwashe, tujaribu kazi yetu. Je, imekamilika kwa asilimia zote ambazo sisi tunataka? Na je, tangu tulipoanza umeelewa vizuri? Okay, naenda kuwasha hapa. Tayari umeme huu hapo upo. Pia tuna balbu. Hii ni balbu ambayo tutatestia kazi yetu, tuone je tumefanikiwa au tumeleta magumashi. Okay? Kwanza kabisa niliwaambieni hii tester kazi yake ni kupima umeme. Kwa hiyo tunatakiwa tuje kwenye switch yetu hapa. Hapa tuwashe. Hapa iko off. Ikiwa juu iko off, nadhani hili yote mnajua, hatuhitaji kuelekezana sana. Kwa hiyo hapa tuwashe kwanza. Hapa kumbukeni, baada ya kuwasha ile nyekundu common, yani imepasia kwenye ile waya nyeusi ya chini yake ambayo imebeba umeme, inaitwa switch wire, imekuja mpaka hapa. Baada ya kufika hapa ikaungwa na waya mwekundu ukaja mpaka wapi? Mpaka hapa. Sawa. Kwa hiyo tupime hapa kwenye olda yetu umeme unafika hapa. Hapa umeme hamna, hii ni neutral. Ukiona umeme hakuna ujue ni neutral. Ukija hapa umeona huo? Huu ni umeme wetu, manake umeme tayari ushafanya nini? Umeshafika. Kwa hiyo hapa tukiweka taa, taa lazima ifanye nini? Lazima taa iwake. Sawa? Okay, tutoke, tuzime kwanza. Tuweke balbu yetu. Tuweke vizuri. Si mnajua jinsi ya kuweka balbu. Taa ni kubwa lakini itabidi tufanyie tu hivi hivi. Okay? Tunawasha sasa. Taa imewaka. Taa imezima. Taa imewaka, taa imezima. Taa imewaka, taa imezima. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewana vizuri jinsi ya kuwasha taa moja kwa kutumia switch ya njia moja, junction box yetu moja na supply yetu ambayo ndo hii. Hii ndio ni umeme, chanzo cha umeme. Hivyo basi, katika madarasa yanayokuja nitakufundisha jinsi ya kufanya sasa, kwa sababu hapa tayari chumba kimoja umeshafanya wiring, taa inawaka kama kawaida. Sasa basi unahitaji kuchaji simu, wewe unahitaji kuangalia TV, una friji lako, unahitaji friji litumike upoze vitu. Si unajua kuna watu wengine bila maji baridi hawaendi. Okay, basi nitawaelekezeni jinsi ya kuongeza switch socket hapa. Tutafunga socket hapa na mpaka socket itafanya kazi. Kwa maana yake chumba kimoja utakuwa umeshamaliza. Na kama unahitaji uongezee chumba cha pili, si ulianza chumba kimoja kupiga wiring, unahitaji chumba cha pili kwa mdogo wako, kwa mama yako, kwa shangazi yako, umuongezee kama hivi. Fanya hivi hivi nilivyokuambia. Kwa hiyo tutaenda kujifunza katika darasa linalokuja jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia swichi moja hii, na jinsi ya kuwasha taa mbili kwa kutumia swichi ya njia mbili. Tutaenda, kuna gang nyingi, kuna one gang, kuna two gang, kuna three gang, kuna four gang. Kwa hiyo tutaishia katika njia nne, switch ya njia nne, 1 2 3 4. Sitaki tuende kwenye njia, ziko mpaka 12, 32, lakini sitaki tufike huko. Kama utaweza kutumia kuunga switch ya njia tatu, ya njia nne, ya njia mbili, basi hata ukiletea switch ya njia 300. Kwa ulivyofanya hapa, huko utajiongeza zaidi, utaweza tu. Okay, niseme asante na nikukaribisha katika darasa linalokuja. Pia tuna darasa WhatsApp linaloendelea kwa mwezi shilingi 10,000. Yaani mwezi mzima unalipia shilingi 10,000, utaungwa katika darasa hili la WhatsApp. Huko sasa utakuwa zaidi ya fundi. Hapa utakuwa ni fundi, hapa unajua kabisa, lakini kule ukijumlisha hapa, yani hapa jumlisha WhatsApp unakuwa engineer. Naweza kusema hivyo, unakuwa engineer na pia utaweza kufanya kazi kwa mtu yoyote kwa kujiamini sehemu yoyote. Nikwambie tu hautajuta kuwa katika darasa hili la umeme, kwa sababu uko na mwalimu wako ambaye na kila sifa ya kuitwa mwalimu, kwa sababu nimesoma vizuri tu, naijua hii kazi vizuri. Kwa hiyo nikukumbushe tu, endelea kusubscribe, share video, watu wengi wazidi kuona, tupate watu wengi, tupate wanafunzi wengi. Kuna baadhi ya watu wanatamani sana kujiajiri lakini wamekosa nafasi ya kwenda darasani. Kwa hiyo hapa tutajifunza, bando lako tu utajifunza kuwa fundi umeme mzuri. Niseme asante sana.